Serikali. Kwanza nipongeze serikali kwa mapendekezo walionayo kwenda kwenye bajeti ijayo ya trilioni 47, na katika hizo trilioni 47 serikali imetoka kwenye trilioni 18, 14 za maendeleo, sasa imeenda kutenga trilioni 15 kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo niipongeze serikali kwamba inaenda kuongeza zaidi ya trilioni 1 kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hii inaonyesha kabisa dhamira ya Mheshimiwa Rais iko wazi kwenye kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo haisimami kwenye nchi yetu na inaweza kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nijikite kwenye swala la financing ya mpango wenyewe. Kwenye kamati wamezungumzia na hata serikali imezungumzia kwenye financing ya mpango mwenyewe. Tuna mpango mzuri sana, lakini kufinance mpango wenyewe inatakiwa tufanye nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninajikita kwenye mambo matatu. Nitajikita kwenye kodi, nitajikita kwenye mifumo, lakini nitazungumzia swala la utalii kwa maana sekta ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kwenye mpango Mheshimiwa Waziri anazungumza kwamba moja kati ya changamoto ya serikali ya ukusanyaji wa mapato ni wigo mdogo wa vyanzo vya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye mifumo mingi ya serikali na ambayo tunategemea ndo source ya ukusanyaji wa mapato, kumekuwa na changamoto kubwa ya mifumo kusuasua. Lakini pili, kumekuwa na changamoto kubwa ya mifumo kutokusomana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu inakusanya mapato, lakini mapato yanayokusanywa inawezekana ni theluthi ndogo tu kuliko mapato mengi zaidi ambayo yangekusanywa kwa ajili ya kufinance mipango na miradi yetu ya maendeleo. Changamoto hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza nikatolea mfano kwenye mfumo mmoja tu ambao umefungwa kwenye daraja la Kigamboni. Daraja la Kigamboni wamefunga mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Kabla ya ukusanyaji wa mapato kupitia mfumo, daraja la Kigamboni lilikuwa inaingiza milioni 150, milioni 200 hadi 300. Baada ya kuweka mfumo, daraja la Kigamboni la Mwalimu Nyerere pale linaingiza bilioni 1 na milioni 300 kwa mwezi. Hii inamaanisha nini, mwenyekiti? Watu wengi wanakwepa mifumo serikalini kwa sababu inawabana na wizi ambao wanaufanya. Ninakupa mfano mwingine, hospitali ya Kibaha. Hospitali ya Kibaha pale Tumbi, kabla haijafungwa mfumo, kwa mwezi walikuwa wanaingiza milioni 13, milioni 12. Baada ya serikali kwenda kufunga mfumo, wanaingiza milioni 350, milioni 400 kwa mwezi. Hii ina tafsiri ya magnitude kubwa iliyopo kati ya wizi na ukwepaji wa kwenye mifumo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye Wizara ya Ardhi, hapa tukiondoka tukienda pale TAMISEMI au kwenye Wizara ya Ardhi hapa, mfumo saizi utakuta uko chini. Ukienda kwenye afya hospitalini, kuna wagonjwa inawezekana wanatusikiza saizi wako kwenye foleni, mfumo uko chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda TRA mifumo iko chini. Lakini hatujawahi kuona hata siku moja mfumo wa ulipaji mishahara ukiwa chini, hata siku moja kwenye taifa letu. Hii inatupa alarm kwamba si kwamba mifumo ina changamoto. Changamoto iko na watu wanaoitumia hiyo mifumo, kwa sababu wanatumia mifumo hiyo kama njia ya wizi. Ndio maana CAG anasema wana uwezo wa kuzima posi kwa siku 1000 na serikali isifanye kitu. Kwa mimi mapendekezo yangu, serikali tuiombe ione dhamira ya wazi kwanza ya kufanya mifumo isomane. Kilio cha Mheshimiwa Rais kwa muda mrefu ilikuwa ni hicho, hasasa pale bandarini na maeneo mengine. Lakini pili, kuhakikisha mifumo hii inafanya kazi, kwa sababu tunaweza tukafunga mifumo lakini isifanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni pendekezo langu kwenye swala la mifumo, nikiomba serikali, hatuna sababu ya kuruhusu watu waendelee kukutana face to face. Kukutana kwa watu face to face kwenye swala la payment kunasababisha majadiliano na rushwa. Serikali inaenda kupoteza fedha nyingi kwa sababu watu wanajadiliana. Tukifunga mifumo kwenye maeneo mengi kutatusaidia sana kwenye kusimamia fedha na kukusanya mapato mengi, ili Mheshimiwa Mwigulu na Waziri wa Uwekezaji Tuweze kutekeleza bajeti.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Festo Sanga, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji kaka yangu Festo, mbunge makini kabisa. Hospitali ya Taifa ya Bugando kabla ya kufungiwa mifumo ilikuwa inakusanya shilingi milioni 800. Baada ya kufungiwa mfumo wanakusanya bilioni 3.5. Na mifumo hii imefungwa na kampuni ya vijana wa Kitanzania wazalendo. Mheshimiwa Ummy ni shahidi. Hospitali ya KCMC kabla ya kufungiwa mifumo, hospitali ilikuwa inakusanya only shilingi milioni 300 400. Baada ya kufungiwa mfumo wanakusanya mpaka 1.5 billion. Hospitali ya Amana ya serikali, haya anayasema waziri wa afya yuko hapa, kama anasema uongo atasimama kunikanusha. Kabla ya mifumo walikuwa wanakusanya milioni 9, leo tunazungumza baada ya kufungiwa mifumo, tena mifumo imebuniwa na vijana wazalendo wa Kitanzania wako hapa, lakini bado kigugumizi pia cha kuwatumia vijana hawa ni kikubwa. Kwa hiyo nakubaliana na Mheshimiwa Festo kwamba watu wanakataa mifumo kwa sababu ya corruption na wizi wa fedha za serikali.
Asante Mheshimiwa Festo Sanga, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa hii kwa sababu ninatambua ninachokizungumza na ni sawa sana kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii ukienda Morogoro, kituo cha mabasi, wana zaidi ya miaka 3 wanahangaika, wanavutana kwenye baraza la madiwani jinsi ya kufunga mfumo, kwa sababu pale ndo junction ya mabasi mengi, watu hawataki. Wanataka waendelee kutumia peti, amini cash, fedha mbichi kuliko kutumia mifumo. Kwa hiyo ni kweli serikali ina changamoto ya ufungaji wa mifumo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la ulipaji wa kodi, serikali kwanza lazima tutambue wafanyabiashara nchini ni sekta binafsi. Serikali haifanyi biashara. Kama mtu anafanya sekta binafsi, kuna siku anaweza kaamua aamke aende ofisini au asiamke kwenda ofisini. Kwa unavyoenda kudai kodi, lazima tuwe na lugha ya customer care, lugha nzuri, lugha yenye kumshawishi mtu alipe kodi. Mheshimiwa Mwigulu kwenye kitabu chake cha budget